Na hizo asilimia chache ambazo zitabakia, asilimia chache zitakazobakia, tutawasaidia pia watu ambao wako kwenye majimbo wanatuzunguka. Hebu angalieni, calm down. Hebu angalieni ndugu zangu, hebu angalieni, kuna mtu alichaguliwa miaka 10 Mwandiga kule, miaka 10, lakini kipande cha lami cha kutoka lami kubwa kwenda mpaka Mwandiga stendi hakutengeneza. Ni viwanja viwili vya mpira tu pale, hakujenga. Leo anataka kung'ang'ania tena katika jimbo la Kigoma mjini. Sasa mimi tutajenga mjini na tutawasaidia majirani. Moja kati ya sifa nilionayo, sifa ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, ni kiherehere nisiyekubali chochote mbele yangu. Sasa ndugu zangu wa Buzebazeba, mimi nikiwa kiherehere, nyie mkapata barabara, ina ubaya gani? Wanasema Baba Levo ni chawa. Sawa, mimi nikienda nikafanya uchawa, nyie mkapata soko la Ujiji, ina ubaya gani? Baba Levo ataenda kuwa chawa, semeni chawa. Baba Levo atajenga barabara, semeni kibarabara. Baba Levo atajenga masoko, niiteni bwana masoko. Baba Levo atatetea bodaboda, niiteni mfalme wa bodaboda. Baba Levo atatetea bajaji, niiteni mfalme wa bajaji. Hizo ndio kauli mbiu zangu mimi, na ninaenda kufa nazo mle ndani, na mtashuhudia, si mnanijua? Mtashuhudia namna ambavyo tutakuwa tunapelekeshana mle ndani kutafuta miradi ya jimbo la Kigoma mjini. Hapa Buzebazeba lipo soko la jioni ambalo watu wamelianzisha na limeshakubali, na uzuri linaitwa soko mapenzi. Soko mapenzi, sio hivyo? Wenzenu wa pale kwa noti tayari tajiri ashakubali kuweka hela. Kwa hiyo kwa noti sina deni nao. Mungu anisaidie tu nivuke, inshallah Mungu ni mwema.